Hope you enjoyed my slides.
Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, mama wa watoto watano.
If I can do it, you can do it. I am Zari, the boss lady.
Bana azidi kuwanyoosha watu, lakini pia azidi kuwathibitishia watu kwamba lile swala la yeye kukubali kuwa balozi wa hiari wa utalii nchini Tanzania wala hakukosea. Lakini pia amefanya vile kwa maana yake yeye mwenyewe binafsi, kwa maana ya kwamba watu mtazungumza vya kuzungumza, lakini yeye mwenyewe anajua ni nini anakifanya. Unafahamu, baada ya Zarina Hassan kuonekana kule bungeni, stories zilianza kuwa nyingi sana, mambo yakazidi kuwa mengi.
I hope you enjoyed my slides. If I can do it, you can do it. I am Zari, the boss lady.
Mange Kimambi naye akaingilia kati, anajiuliza, je, watu wanauliza kwamba hivi inakuwaje jamani, unaingia bungeni wewe kama nani kwa mfano, wakati sio Mtanzania? Je, hata huko Uganda ulishawahi kuingia hata bungeni wewe? Unafahamu hata geti la bungeni liko vipi? Sasa Zari anazidi kuwapa majibu watu ama azidi kuwanyoosha watu katika posti zake mbalimbali kwa kutukumbusha kwamba yeye sio kwamba ni balozi tu Tanzania, bali hata Uganda pia ni balozi. Aisee, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini ishu kubwa ndo hii hapa. Unafahamu siku za hivi karibuni Zarina Hassan baada ya kutua Bongo na baada ya kufanya jambo lake lile ambalo alilifanya, unaona, baada ya kufanya ile jambo lake ambalo alikuja kulifanya na kampuni ya Softcare pale Zanaki, tukaona siku nyingine alienda zake bungeni. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba katika hii tour yake ya sasa hivi ya hivi karibuni Tanzania huku, kila siku alikuwa na jambo la kulifanya, mpaka wengine wakahisi labda huenda alishaandaliwa kuhudhuria bunge, na ndio maana hata alikuja kwa ajili ya kuunganisha hayo matukio. Lakini tukapata kufahamu kwamba mwaliko wa kwenda kule bungeni aliupata kutoka kwa waziri wa maliasili na utalii, Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Sasa na ishu nyingine kama hizo, lakini bado watu wakawa hawaelewi, wengine wanahisi kama Babu Tale ndo alimpa mwaliko, wengine wanahisi Zari alijipeleka, na maswali ni mengi, inakuwaje wewe unakuwa balozi na mambo mengine kama hayo. Zari anasema kwamba amekubali kuwa balozi wa kujitolea kwa sababu tu Tanzania yeye ni kama nchi yake. Alishawahi kukaa huku takriban miaka 4 isiyopungua 4, unaona. Lakini pia anasema akikanyaga na akivuta hewa yake huwa anajisikia raha kabisa na burudani. Kwa hiyo anatumika kwa ajili ya nchi ya Tanzania kwa kuwa anapenda kutumika. Lakini pia siku ya jana kuna kitu ambacho ametukumbusha kwa wale wote ambao walikuwa wanamdisi na kujiuliza kwamba hivi inakuwaje mpaka unaingia bungeni Tanzania wakati wewe sio Mtanzania? Kwa nini usitumikie watu wako wa Uganda huko katika hiyo Wizara ya Maliasili na Utalii? Bana Zari, unakumbuka kipindi cha nyuma kidogo, mwaka kama 2000 na ngapi hivi, kama miaka miwili iliyopita, Zarina Hassan aliwahi kuchaguliwa kuwa kama balozi wa maliasili na utalii pia katika nchi yake ya Uganda, na alitambulishwa na viongozi wa kadha wa kadha kule, lakini pia hizo shughuli za kutalii kwenye mbuga za wanyama na sehemu nyingi sana alishawahi kuzifanya katika nchi yake ya Uganda. Na ameamua kutupostia sasa hivi ni katika hali ya kutukumbusha tu kwamba yeye si kwamba ni balozi tu Tanzania. Tanzania ni kama nchi yake ya pili kuwa balozi kwenye issue kwenye masuala ya maliasili na utalii. Na sio kwamba anaitumikia tu Tanzania, ila kwake amepasahau. Kule kwake alishawahi kuwa balozi na mpaka sasa anaendelea kuitumikia kama balozi wa maliasili na utalii. Na vile vile kuna video clip ambazo anazizungumza. Kwanza kabisa alianza kuzungumza maneno yake pale akasema kwamba hivyo anaitumikia Tanzania, anaitumikia pia na Uganda, atatumika Afrika Mashariki kwa jumla, lakini na Afrika na South Africa na kote ambako watahitaji msaada wake, au yeye kama yeye anaona ni vema kutumika, kwa sababu Zari anatumia umaarufu wake katika kuwanufaisha pia watu. Sawa, kwa sababu followers milioni 9.2, jamani, Instagram si kitu kidogo, unaona, si kitu kidogo kabisa kwa mwanamke ama kwa mtu kama Zari. Kwa hiyo ana influence kubwa sana, na ndio maana akaona atumie basi umaarufu wake katika kuleta manufaa ndani ya nchi ya Tanzania ambako ana watoto wake pia huko, lakini ndani ya nchi ya Uganda ambako pia alizaliwa kule. Amezungumza maneno yake hapo, baadaye katupostia hizo picha za miaka miwili iliyopita kwamba yani anatoa Kwamba alishawahi kuwa balozi ama bado anaendelea kutumika na Uganda pia kama balozi, sio Tanzania tu. Ina maana ni moja kwa moja hapa amejibu yale maswali ya wengi sana waliokuwa wakijiuliza, na wengi sana walimshambulia mpaka wakaona kabisa kwamba he, jamani, hivi inakuwaje? Mpaka tu akasema jamani, Tanzania hii nchi ni nchi ya aina gani kumpa ubalozi mtu mgeni kabisa ambaye si raia wa Tanzania? Inakuwaje unampa ubalozi, atatangaza kitu gani wakati yeye sio Mtanzania, anaishi South Africa na mambo mengine kama hayo. Wengine wakaenda mbali wakasema Zari anataka hela, lakini ndio hivyo, amekuwa ni balozi wa hiari, na maana yeye hategemei hela, ila moyo wake tu uliompa ama uliofanya, yani uliompa kupenda kuitumikia Tanzania, ndio maana amefanya kitu kama hiko kwa ajili ya Tanzania, kwa sababu Tanzania ni kama kwake. Aliandika, leo nimepata nafasi yenye thamani kwa kuhudhuria mkutano wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo nimetambulishwa kama balozi wa hiari wa utalii. Ninafurahi kufanya jambo kubwa ninalolipenda kuliona jambo kubwa ninalolipenda kuliona likileta matokeo makubwa na kujenga uchumi wa Afrika, na leo niko Tanzania.
I hope you enjoyed my slides. If I can do it, you can do it.
Aliandika hivyo Zari, lakini kuna nyingine aliandika balozi wa hiari Tourism Ambassador Tanzania.
I am Zari, the boss lady.
Akasema Tanzania ni sehemu yangu pia, nikivuta hewa na kukanyaga ardhi yake, ndani yangu naona msukumo wa kufanya jambo zaidi. Na leo nimepata nafasi yenye thamani kuhudhuria mkutano wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo nilitambulishwa kama balozi wa hiari. Nafurahia, unaona, alisema ninafurahia kufanya jambo kubwa ninalolipenda. Akamshukuru pale naibu spika Tulia Ackson na waheshimiwa wengine wa bungeni, lakini pamoja na waziri wa mamlaka husika ya utalii na maliasili Honorable Damas Ndumbaro.
I hope you enjoyed my slides. If I can do it, you can do it. I am Zari, the boss lady. I hope you enjoyed my slides. If I can do it, you can do it. I am Zari, the boss lady.
Kwa hiyo ndo hivyo, katika haya ni aliwajibu siku kipindi cha nyuma baada ya kuona watu wengi sana na reaction tofauti juu yake yeye, wakidisi sana, wakitaka kujua kwamba ni kwa nini Zari ameenda kule, kwa mwaliko wa nani, yeye kama nani. Ndipo akatupostia akasema kabisa kwamba alitambulishwa kama balozi wa hiari, na akatuambia kabisa kwamba Tanzania ni sehemu yake, kwamba akivuta hewa akikanyaga ardhi yake, ndani yake alikuwa anahisi, yani anaona msukumo wa kufanya jambo.
I hope you enjoyed my slides. If I can do it, you can do it.
Kwa hiyo yeye ameamua kufanya hivi, wala si kwa ajili ya kulipwa, ila yeye amejitolea kwa hali yoyote, mali zake zote, akili zake na nguvu zake zote atazifanya kwa ajili ya kuitumikia Tanzania katika hiki kipengele cha utalii na maliasili, akiamini kwamba anaweza akafanikisha, akaitambulisha Tanzania dunia nzima, kwa maana kwamba ana influence kubwa sana, ni mtu ambaye ana inspire watu wengi sana, ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana.
I am Zari, the boss lady. I hope you enjoyed my slides. If I can do it, you can do it. I am Zari, the boss lady.
Kwa hiyo ameona basi mimi sio lazima nilipwe, ila naweza nikatoa vile nilivyo navyo kwa ajili ya mafanikio ya Tanzania.
I hope you enjoyed my slides. If I can do it, you can do it.
Lakini si Tanzania tu, ametuambia kwenye video yake ambayo aliposti jana kwamba atatumikia kote Tanzania pamoja na Uganda, na sehemu yoyote ile ambayo itamhitaji basi hatakuwa na sababu ya yeye kufanya kazi pamoja na hao.
I am Zari, the boss lady. I hope you enjoyed my slides. If I can do it, you can do it. I am Zari, the boss lady.
Na kwa namna moja ama nyingine, Zari ndo amejitoa hivyo kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya nchi za Afrika na issue nyingine kama hizo. Drop comment yako uniambie wewe unahisi ni kwa nini Zarina Hassan ametupostia picha za Zilipendwa kuhusiana na ubalozi ambao aliwahi kuteuliwa kama balozi wa utalii pia kule nchini Uganda.
I hope you enjoyed my slides.
Ameona watu wanazidi bado kuzungumza, labda akaamua athibitishe kwa kuposti picha za miaka ya nyuma, kipindi ambapo alikuwa ni nanili alichaguliwa kuwa kama balozi kule Uganda, akizidi kuwaambia watu kwamba yeye ni balozi wa Uganda na Tanzania na atatumika kwa ajili ya nchi zote na sehemu yoyote ambayo itakayomhitaji basi atafanya nao kazi pamoja.
If I can do it, you can do it. I am Zari, the boss lady. I hope you enjoyed my slides. If I can do it, you can do it. I am Zari, the boss lady.
Kwako mtazamo wako ni upi? Uta drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi basi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usahau kulike na kushare. Mary Joseph nikutakia wakati
I hope you enjoyed my slides. If I can do it, you can do it. I am Zari, the boss lady. I hope you enjoyed my slides. If I can do it, you can do it. I am Zari, the boss lady. I hope you enjoyed my slides. If I can do it, you can do it. I am Zari, the boss lady.
I hope you enjoyed my slides. If I can do it, you can do it. I am Zari, the Boss Lady. I hope you enjoyed my slides. If I can do it, you can do it. I am Zari,